Ni Jumatano tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 10 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani, na tukutaka radhi kwa jana kukosekana sauti na makua magazeti machache. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ya Jumatano ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Kasongo asema kuwa na viwanja bora vya michezo inawezekana. Na habari nyingine nasema nyota watatu Simba Sports Club kuwakosa Tanzania Prisons. TFF yataja mafanikio yake ndani ya miaka 4. Na habari nyingine nasema Azam hawatani ya chapa 2-0 Ihefu. KMC na Ruvu Shooting hakuna mbabe. TP Mazembe wamtoa kwa mkopo Singano. Na gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Carlinhos azua hofu Yanga, na nyota 6 Simba kuikosa Prisons. Habari nyingine nasema Eto'o akosoa tuzo za Ballon d'Or. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, leo Jumatano tarehe 21 mwezi wa 10 2020. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mastaa watatu Yanga kuikosa Polisi Tanzania. 21 alama ilizopata Azam FC hadi sasa katika michezo 7 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Azam yazidi kuchanja mbuga. Diego Costa apata majanga na JPM ampa heshima Maua Sama. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Mkude ajipa matumaini ligi ya mabingwa Afrika. Hilo ni gazeti la Uhuru kweli daima likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Azam haikamatiki VPL. Ruvu Shooting Kagera Sugar zashindwa kutamba, Mbeya City hali tete. Dr. Abasi aimwagia sifa SBL udhamini Taifa Stars. Failuna Gay mzuka wote mbio za kimataifa. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Azam FC yaweka rekodi ya miaka 10 ni baada ya kushinda mechi 7 mfululizo. Vijana yalipiza kisasi kwa Pazi, JKT hoi NBL. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema dakika 180 kumpa kazi askari 11. Simba yatia mguu Sumbawanga. Cardi B afuta ukurasa wa Twitter. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Yanga sasa kusubiri kwa Azam, yazidi kujikimbiza kijiwekea rekodi yake ligi kuu bara. Watani hao wa jadi kujiuliza kesho kwa Simba kwa Prisons na Dar es Salaam Young Africans kwa Polisi Tanzania. Sven amaliza kazi Simba kwa Prisons. Na habari nyingine nasema Upamecano tajwa mrithi wa Van Dijk Liverpool. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Azam inajua kukera. Finali Miss Tanzania 2020 Desemba 5. Zuchu hakamatiki. Dodoma Queens JKT Stars kuchuana leo. Habari kamili katika ukurasa wa 25. Tutapambana na hali yetu, yasema Prisons. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema Simba waacheni tu. Hapa kuna wachezaji wote wale wa Simba Sports Club ambao tunasema kwamba ni wa mastaa wa Simba Sports Club wakiwa katika gazeti hili. Mchezo unaofuata ni kati ya Simba na Prisons tarehe 22 mwezi wa 10 2020. Rekodi za michezo hiyo iliyopita Tanzania Prisons na Simba ni 0-0 mchezo wa kwanza, 0-0 mchezo wa pili. Ina maana kwamba Simba msimu uliopita iliambulia pointi 2 tu baada ya kutoka sare michezo yote miwili. Mapema tu kazi yuko uwanjani. UEFA leo Jumatano Manchester City versus Porto saa 4 kamili usiku, uwanja ni Etihad. Wakati Manchester United wao wakitoka na ushindi wa magoli 2-1 tena ugenini dhidi ya PSG, wakati Chelsea wenyewe walipokuwa wako nyumbani walitoka suluhu na Sevilla ya Hispania. Habari nyingine katika gazeti nasema kocha mpya Mtibwa aanza kibabe. Haaland ishu yake United du namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi na gazeti hili na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na matokeo ya VPL. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema mchuano mkali, Van Dijk azua mjadala mzito England. Ander Herrera afunguka ya moyoni. Kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Champions League leo ni Ajax versus Liverpool. Ratiba ya leo. Na gazeti Dimba lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kazi yaipangia Police Formation hatari, Tuisila Sarpong wapewa kazi maalum. Simba yaikokia bunduki Prisons. Engineer Hersi akoleza usajili mpya Yanga. Ihefu wafanya kufuru kwa Zuberi Katwila. Azam FC haipoi ligi kuu aisee. Da eti 50 Cent amerudi kwa Trump. Na habari nyingine nasema usichokijua kwenye mahusiano ya Wolper. Imekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Liverpool na maisha magumu bila Van Dijk. Gazeti Championi Jumatano lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yatua kwa kiungo Kaizer Chiefs. Kazi ya mtaja Carlinhos Yanga apata dawa ya mabao, anza kesho dhidi ya Polisi Tanzania. Chama Kagere wawekwa kiporo Simba. Simba Sports Club yaifanyia ushushushu Yanga Sports Club, yatumia siku tatu mfululizo, ulinzi mkali wa watatiza, yataja washambuliaji tu. Habari nyingine nasema Azam yaendelea kushikilia kileleni. Chris Mugalu apewa kazi maalum Simba. Na kiungo mpya wa Dar es Salaam Young Africans ni yule aliyechukua nafasi ya Kotei mwenyewe afunguka. Haya basi ni Dar es Salaam Young Africans wakiwania kiungo mwingine kutoka Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Tukielekea katika upande wa magazeti ya burudani, tunalo gazeti Uwazi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema sita wanaswa wakifukua kaburi, wazungu lukuki waletwa uchaguzi 2020. Membe chambuliwa mwanzo mwisho. Gazeti hili la Uwazi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 21 mwezi wa 10 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.